Ni MC Mathias Yese kutoka jijini Oslo, Norway. Tupo live hapa kama mnavyotuona, nipo na wageni rasmi na watakwenda kujitambulisha kidogo na watazamaji wa Power TV watakwenda kuwafahamu zaidi. Karibuni kwenye Power TV studio.
Asante.
Kwa watazamaji ambao wanatutazama labda wangependa kuwafahamu, labda tungeanza na wewe, unaitwa nani na unaishi wapi?
Kwa majina naitwa Maua, naishi Sweden, muvile ya Karlstad.
Na kaka pale, karibu.
Yeah, mi naitwa John. Naishi muvile ya Göteborg ama mbona unacheka? Mbona unafurahisha sasa utatuma interview inaharibika mapema, naona unaanza kucheka.
Haijaharibika, tupo live.
Yeah, mimi ninaishi Göteborg, naitwa John na mimi ni msemaji wa Wabondo hapa Sweden. Asante sana.
Asante sana ndugu John na mama ama dada Maua. Watazamaji wa Power TV, kama mnavyotuona tupo hapa moja kwa moja live kabisa, tutakwenda kuwasikiliza na kuwajua rasmi kama alivyosema ndugu John na dada Maua, vitendo vyao ni vipi ndani ya timu ya Mbondo Sweden. Karibuni dada Maua. Kwa watazamaji ambao wanakutazama labda wangependa kufahamu zaidi katika timu ya Mbondo Sweden una kitengo gani kwenye timu ile?
Asante sana, nashukuru tena. Najua sisi ni Emo ya Mbondo Sweden na kila mtu anajua maana ya Mbondo ni kitu gani.
Ndio.
Mimi ni kitengo changu kabisa. Mimi ni mama presidenti wa wamama Sweden mzima.
Wow. Wow.
Yeah.
Kaka John, karibu, unaweza kujitambulisha kitengo chako pia kwa
Asante sana msemaji. Mimi ni mmoja wa wasemaji, yani mimi ni msemaji wa M ya Mbondo hapa Siberia. Yeah, nashukuru sana kukutana nyinyi hapa kwenye stage ya Power TV na kwenye discussion ambayo tunayo leo, basi nina furaha kubwa sana na asante.
Ndio unapoongelea kwamba wewe ni msemaji, ina maana ni mshauri ama ni porte parole?
Porte parole mkifaransa. Ndio.
Kwa hiyo shughuli yako rasmi ni ipi zaidi?
Kutoa taarifa ya kutangaziwa Wabondo chochote ambacho kipo.
Toa taarifa.
Ndio.
Okay, wewe ni kama vile speaker.
Ndiyo speaker ya.
Okay, rasmi. Kama mnavyosikiliza, ndio tupo na speaker hapa wa timu ya Mbondo Norway na Sweden, sorry, na mama president wa president wa mama wote Sweden.
Kiingereza.
Hivi nikikuuliza mama president, jumla ya Sweden nzima mna wamama wangapi?
Wakina mama ni wengi sana. Ni wengi kama nikijumlisha, kwa sababu tukisema Europe nzima, nafasi ambayo inaingia wakimbizi wengi ni Sweden, inachukua watu wengi sana. So nikizungumzia ni wamama wangapi wenye wako kwenye nchi ya Sweden wa Mbondo ni 1000.
1000 takriban.
Takriban, yeah.
Na umejitengaje kwa mfano, kwa sababu kumanage Sweden ni kubwa tunavyojua, kusema kuanzia tutoke wapi, tuache kwanza Stockholm, kwa sababu tukienda south kabisa kule ni maeneo ya Kalmar, tupande mpaka kona za Umeå kule, kama zaidi ya Umeå kule ni mbali, na wewe ndio president wao, una manage vipi communication, kuwatembelea, kuzungumza nao, kuwajua wote, kazi kubwa kama hiyo?
Stockholm. Umeå. Sana. Communication yetu ni kwanza tunakuwaga na grupe letu kwanza la wamama, kuacha kwanza grupe Emo ya Mbondo. Kuna grupe Emo ya Mbondo, kuna wanawake na wanaume. Yaani nikisema Emo ya Mbondo kwa jumla, wamama na wababa. Alafu kuna grupe lingine la wakina mama tu Emo ya Mbondo wa Sweden. Alafu taarifa zote na kujuliana hali tunakuwa tunatumikisha kwenye hilo grupe la wakina mama. Kama kumepatikana tatizo, kuna akina mama mfano Stockholm, Kalmar, wapi, Örebro, Linköping, Göteborg, tunakuwa tunajulishana kwa hilo grupe la wakina mama wa Emo ya Mbondo Sweden. Yeah.
Ndugu msemaji, kama mama president alivyosema kwamba yeye anahusika tu kwa mama, na wewe unahusika wapi zaidi? Ni Sweden nzima ama ni wamama pia ama uko wapi?
Mimi asante ndugu yangu, mimi nahusika na Wabondo wote kwa jumla Sweden nzima. Yani sina kundi ya vijana, sina kundi ya wakina mama, sina kundi ya wafulani. Yani natumika pamoja tu. Yani kuwa na taarifa ya kufikia watu wote na isambaza kama kawaida.
Ndio vile kisu tunavitumika.
Asante sana. Power TV ipo na mahojiano tu ya timu nzima hapa kama mnavyowasikiliza ya MM Mbondo. Tukienda kilugha zaidi kwa sababu watazamaji wanaotutazama tunaongea Kiswahili, labda hawajui kama kweli sisi tunaongea lugha hiyo. Tukibadilisha kidogo lugha yetu ya nyumbani, tujaribu kuongea kwanza lugha yetu ya nyumbani ili kwa mfano wale ambao wanakuja kama ulivyosema mama yetu kwamba Sweden ni nchi ambayo inapokea watu wengi sana sasa hivi kutoka Tanzania. Nilikuwa nauliza tu kwamba mgeni akifika Sweden anajumuikaje ama anaingizwaje kwenye kundi la Mbondo ama kwenye kundi la wamama ambao wanaishi Sweden?
Asante sana kwa ulizo lako, ni nzuri. Kwanza mtu anapotoka kule Nyarugusu au nani kambi zingine, sisi tuko tunapata information huko, na kabla wenyewe hawajafika tunakuwa tunasikia hizo habari kama watu watakuja. Mfano kama ni komine ya Hagfors, kama ni komine ya Karlstad, kama ni Göteborg, wanaangalia watu wanatoka kwenye nchi gani na wanaongea lugha gani, na kama kuna ndugu zao ambao wamekutaniwa pale, wanawapa ile information kama kuna ndugu zenu wanakuja, na wakifika pale kama ni Wabembe tunajua, na wakishafika pale wanajiko, yani wanawasiliana na viongozi, fasi fulani kumepatikana watu wa Kongomani au Wabondo, tutatembea nao waje, tunawaingiza. Tunasema hapo cha kufanya ni kuwaingiza kwenye grupe, wanatuma namba zao maadmin, wanawachia kwenye grupe ya Mbondo, na wanawake nao wanaingizwa kwenye grupe la wakina mama, maanake wanakuwa kwenye grupe ya Mbondo na kwenye grupe la wamama. So inakuwa iko rahisi sana, kwa sababu unajua mitandao imekuja kwa kurahisisha vitu. Unaweza ukawasiliana na mtu ambao mmeachana masaa 10, lakini kupitia simu mnawasiliana kwa uharaka sana. So hiyo haina tatizo kabisa. Najua wote ambao wako naingia Sweden wako naingia direct na wanafika wanaungwa kwenye kundi zetu za ya Mbondo, na hapo inakuwa iko inarahisisha kwa kujuliana hali na kwa kujua ndugu zetu wamefika fasi fulani.
Moja kwa moja ndani ya Power TV tupo live, na hii hapa ni special sana kwako zaidi ambaye unaandaa safari yako ya kuja Sweden. Hapa tupo na timu nzima na sisi ni Wabondo. Mbembe Mbondo ese ebalo. Tushitangongea kwanza atende cha wetu kidogo ma nduko yane wankubwa ule hao. Atenda kwamba ule mshauri. Na unashauri bile watu wa muuchwa mbakala ni muungo kwamba Sweden mwenda watu manga sana. Nina uhakika kwamba ule timu chinge chimuuchwa. Unabashauri ya vile bandu chetu wa muuchwa na bamu baike kwamba muuchwa Sweden ano changa. Leo ubete mshauri.
Sawa mwana tata o china nkiwochiwa mashimango mbyolwa ndi ushimbinji na naungwa byamutenda ihusu banduku chitu bamuchwa hano aswede. Ya kwanza ni mutaki tenda ni wetu wakaribishebo makele mabula manga naswakilo ya bula ijapokuwa twangwa ese biele ma mizogozogo ya bula manga sana na twa na michinganino ya bula, lakini tomuitocha byamanga bileo, lakini twa kanya mangi yungwa ni banduku chitu wana chwano hano aswede bechu antuka twaipanga twali bien organisé eti timu ya quelque part natenda nibwe eti timu ya Mbondo nibwe mtu anachwa hano unachwa ola tuite namba ya mtu mango anachwa namba yoete ano ile yose komine yoshi ole difficulté yonapata ola olya wanjie waibwe kati yobe wanjie me alo musanga umulia bito byo byosha tarajia ilia, lakini chochote chira cha kwanza ya, lakini chochote changamoto ni we unapata vivyo na watukile ule batu ama wachana namba ya mtu ataumo ujikominike kwanza na mtu ule wose unapata hano a uloche fashi unaemele yano mpaka ishida zitoene wike wetu tuli watu wakiulia atembo manga na ate mima wa tata ya tukiulia atembo manga na ano ipata atembo nao tuikie byachingana manga sana.
Ete timu. Chila suku cha kwanza twaemuola ndio. Atembuye. Mima ya kiatende cha aje hapa sana.
Kwa hiyo chicho che changamoto changu nachimopata nduku chetu wano setu wano bacho mweno myaya yano, lakini ninasungula nduku chetu munachwa tamwibize mwilombye atosange mbangu bangu.
Wabili ngo sangana no be ba pate ale le ha te me te no ko ma je ko mwana malongo oja Lakini nasanga timu leo na president wa mama leo na ha ya nina kyanywa byangene karibu au una mango umututanga umotolola na uli na mashaka kidogo changa na lokelo kendo lucho no swede
Sawa, asante amanga oeke swali yotocha wala totende mama mapendekezo wala malinga mola anyechu yaba bale bose bale na dugudugu chichwa ono Swede mpaka ele kweli wale bale na dugudugu e Swede ta umu batochi Swede watu wa mwangai ao Swede a afadhali niyo ona Amerika bangi bamola mpaka yo UNHCR yo tena a tata taki ya Swede muto engesi achi na nina mashauri ya tu kama wala nichwa Swede ocho na kila mtu osi mtu ona ola to o onyatelemi a eya ila mboka yola. Mfano wasanga inomboka ele vino hapana oshana ali asili o mboka ndivo inomboka niki oba vino. Mfano wiki ovyo alo yelo wabyo elo yelo toshijali bana ba iso ewa wene ba ele chini ya mio yomi ne nane yomi totende mia e yomi ne satu eti o ya bana bali bana ba itaji.
otaine au akubalunga ama akubatende cha tukubuchi bana o chwa bema. Sasa ashichotokea kwamba kwa mfano ibi buchi emubisa taimo tenda kwamba okay chicho changamoto chatokea tamotenda okay fununu chacho tamotenda kesi yai bana bayinjwa ashicho lalamika mubasaidia bile mpaka lwa yali baadhi yao tivi watenda ni kwamba source ya vyo byose ile chino kuno kidogo kidogo mubi mutungile kurki hapana uchuvu kama zana mamulo.
Ashicho tena.
Sasa bene te timu mubasaidia bino mpaka lwa au yale changamoto au na mwaoma nyani kwa timu familia chose timu wenjwa bana changamoto timu ba ono kwa matiba motenda. Sasa mubasaidia bino
Sawa mwana wa tata beju ele kweli to timu ya Mbondo na emu itu ili niwe ili makala japokuwa wantawaike umuhimu wa NM ito wetu me nisha wacha kama uningela maadhibisho metu unanya kwa wana utofauti ole wele niwe batu wa muikumba na mtu ona ikumba na matatizo mwawetu omotenda toshimanyi leo umuchwa batu ele kweli bechukosi to achwa ano to achongwa ni Swede tatule twiki kama Swede yake kama meto achongwa uli batu wa musaka ulya okambi mtu asake okambi ewo mwenyewe na achwa na kalatashi ulya niwe uno mfano musake olo makalalo ngwe wachwa na kalatashi wasinye onaola uno wapashi wate jumo wana ile la obe nyakyo mwana ole o ba wate chele ile la obe mwana umone changamoto ya muna
kwa muchwa ba gwelwa ule no kwamba ubiula swede usinye ano to usaidie.
tababu bwilwa
Ete mfano toka ngole ule na kesi fulani yeocha neyo olya mfano valo lo no mto kesi yale neyo yahitajika asaidiwe mbakali na bana
yeah
Ndio.
umomona. Sasa ele etu ena bocho e ndio mbaka mkyongwale mto mudili na mande mbaka osaka ole obeke socho sange yele ole
Ndio.
no twike
bile bese byolo samba byose osanga bile ole.
Ndio. Ndio.
Alafu baye bachangela atua yo muishi neyo ono mto bachoso macho befaile ata ono mto akashisaidia omomona. So ituma tomatenda watu wa manguba wasi pamoja onachu wande abe obe msambo oo na byoshi ole ano wa ya
no eme
Sasa tena tena kwamba saidia kwa maanisha kwamba au le ano tena na samba bino samba bino samba bino na muisho na kabisa na tena ni kama nahitaji saidiwa bana na sinye bibyo,
unabatwike lakini wachwitana vicho changamoto
lakini anga mtu asamba hivi hapa shukumbo ya tena.
ya ole batu washike naye no kese ni mwelele ya mtu ushike alu eti yona ano bana babili ba nime ela mwana mtu niwe ono mtu ana ano anji chunguza obe awate nchobe imangole la bana uswecho na tutoa onda hivyo ule batu wamo ni la changamoto na mona eti ule mumachana alo pigeni na akili we mimi narau una raha gani eti mimi mume wangu hivi nimengana fika Andre gari iko nakuja kunichukua na gari anaenda kunimelea ananirudisha, amenipeleka immigration na hivi anataka kufanya mume wangu aje na vitu vyote hivyo ananifanyia vitambulisho, amepigia mume wangu kule ya vitambulisho.
hiyo sio raha.
Sasa sio changamoto
Na enge eninaongeza totenda milongo ya mpaka bino vile vitu vimoyo mitandao amona kama ola mesi bano batu tabali bane tu sana Umona mwibe o eke na ule upendo amo karibia obe wamone unu mtu angona wanji yolanya bebe byose bino bino angalisho sana bana watoto bale na isambo nivo mbakacho monga nove awe osociale awe oso awe aule nivo ele sambo bo na kama ule na bana ususani bale baite bana ile yani obe na aki ana acho ama ngubu katida pana o mango otawala mobe etebile mwana ule na aki tale nivo yola mobe sa chose jata kabo wamona tale nivo ole tida sakina wake mtukali acho wenda mchongotele na byangana ana shora wake mtukali pardon na tindi shora anatembeza wake mtukali saka ole wake ofisi mpaka ijo wendana au ale achi ole wamona.
yeah. Angalisho kabisa. Angalisho. Angalisho, angalisho. Oh, ule na haki. Ndio. No.
Lakini kama otomi na tida wasako we mwenyewe waela kama basi kama ule na mtu na usaidia mtu kale ayo oilale bio vitu vya rahisi chana bya locho waibasha.
Ndio.
Lakini kama wawi anahasi waitegemea kila eto o etelwe oso ilo social ochoenjwa oso yo hospitali ochoenjwa bibyo vitu iyamelewa ochoenjwa yani bimolusha bile na faiblesse manga na bimo olesha watu ba manga mriski chaso.
Yemelewa. Wala risk.
Kwa hiyo muna chwano wala bana chwano iyo eto bajifunze hapa nabo angwa na rangi ya yabo hani boye amibe onile bope bana watoto bale vipi ya amocho oprofite ngele moba ule mazingira uno ndo amushibile na bana mbona buchafu mbona vile ni hivi amwenda manoto
Ndio.
Mpaka umanyi betu twabo tukwileka tukiuleka betu ba Afrika tukiosilekela bana.
na mafoto amo kabisa yeah.
Umeona kia na achwa we acha kufanya hivi ile kesi wale. Sasa wamanye ni wewe sawa natachilo amusa yano kumbe amo hifadhi kila damu ake na wamone ni wa iko sawa, wanakuja kunichukua iko nanisaidia sana.
Na tashilokwe tasholo chiloko amose amose akumbe amo hifadhi kila hiyo iko sawa na nichekesha iko na roho nzuri
Kile ishi uchwele yao nishi mwana tata unaita tamu wa umeona hata mwa
amwenda na mafoto mapicha na ele yo ba preve mpaka mahakama tushitoni mpaka rekodi yobe byose wamona
mahakama na yetu kila kitu. Kwa hiyo tumutaki bwela wanduko chetu ni bwa ubalia zaidi wanalo ungwa na walibwela wanduko chao ni bwa wala bana abo ni bwa mimi niko vizuri, social inanisaidia kuemea, wanakuja kunichukua wananipeleka weekend tabia ngine. Tuna mifano yetu sangwano. Tuna mifano manga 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 sana. Ile vitu tabia ngine. Ona onda hajo ona emane. Ona naki.
Ndio.
Ya, sawa.
Moja kwa moja tumerudi tena ndani ya Power TV hapa hapa Sweden, na tupo live hapa na viongozi vya timu ya Wabondo, na bahati nzuri tumekutana na mmoja ambaye yeye anaishi hapa Sweden na ni mmoja kati ya timu ya MM Bondo ambayo yuko hapa. Sasa alikuwa na swali moja ambayo amependa kuuliza hapa kwa viongozi ambao ni wa present, ambao wana present timu nzima ya MM Bondo. Labda inaweza kuwa faida kwako wewe mtazamaji wa Power TV. Basi sikiliza swali hilo na usikilize jibu ambalo mama president na kiongozi hapa atakavyojibu. Karibu dada kwa swali lako.
Asante. Kwa majina naitwa Filo, naishi Göteborg. Kwa majina naitwa Filo, naishi Göteborg. Swali yangu ilikuwa kwa mama president. Ni vizuri sana kama kwenye sisi tushazaa tuko na watoto, ni vizuri kama unaenda kumchukua mtoto shule, unauliza maendeleo, aliendelea aje, alikula au alicheza, ni vizuri.
Ama ni kama vile upelelezi?
Ni kama vile ya kama ni kama vizuri.
Hiyo sio upelelezi, ni right yako na ni vizuri sana. Unapoenda shuleni kuchukua mtoto wako, ni lazima uulize, uongee na walimu wa mtoto. Mtoto alilala, mtoto alikula, mtoto alicheza, ujue aje, ujue gisi gani mtoto aliendelea kwa masomo. Usiende kwa masomo ase ndaba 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 tu kufika pale na kubeba mtoto na kwenda kunyumba. Watasema huyu mtu vipi? Hakuna hata kuulizia mtoto alishinda yeye, kama alikula, kama alilala, hakuna kuulizia. Uko na right ya kufika pale na kuuliza mtoto wako alishinda aye, activity gani alifanya, alicheza aye, alilala, hata kunyamba unauliza, alinyamba. Unapaswa uliza mara ngapi?
Mara ngapi?
Okay.
Yeah. Usirogwe asiwende kamata mtoto ukose kuuliza kwa wataona kufika na kubeba mtoto wako mbona huyu ajali mtoto wake? Jua nini hakuna hata kutuuliza sisi tunashinda na mtoto. Kwa hiyo ukienda kubeba mtoto, hakikisha uulize maendeleo ya mtoto kwa masomo. Hiyo ni ya muhimu sana tena sana tena sana. Yeah.
Na kingine kinataka kuongezea kulikoni, unaweza ukajiuliza, mfano ni kwangu mimi. Nilifika, nilikuwa nachukua watoto wakati nilikuwa namsaidia mke wangu, naenda nachukua watoto mimi. Tuna kitu kimoja ambacho sisi hatuzoei kwetu Afrika, unaweza kaanza mtoto anambia wewe ingia masomo, mtoto anatoka anaingia huku, watoto wapigwa yambi. Mtoto akishaingia, cha kwanza cha muhimu zaidi sana kumbatia mtoto wako.
Ndio. Kumkumbatia.
Unakumbatia mtoto wako, unamwambia kenipa yambi, hata kwa samla ni jambo la muhimu sana.
Ndio.
Kwa sababu gani? Mimi watoto walikuwa wakiingia tu vile na kuwaacha huu na mimi hata havana viatu.
Sio vizuri.
Nasikia mwalimu aniita, John, kuna kitu kenye hujafanya huko. Njoo kwanza ukumbatie watoto wako wapatie yambi. Na watoto walizoea ile hali. Hivi nikienda nikiacha watoto nikitoka, mtoto analia, wananipigia simu, watoto wanasema kwa wapiga yambi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana.
Yaani
Na ile ni kitu ambacho tunategewaga hatujuagi sisi hapa.
ndio ni mtego mkubwa sana.
Ni mtego mkubwa sana kwa kuonesha kama mtoto wako unamhitaji nini na nini ni mzuri. Na wewe mwenyewe ukienda chukua watoto wako, nafikiri humo Jora umesema hapo mfano. Ukienda chukua mtoto kama hakula, wanakwambiaga mtoto wako hakula, mtoto wako alifanya hivi, chochote mtoto wako alikwambia, ni wajibu wao wakwambie.
Ndio.
Sasa wakikwambia wewe ujiulize sasa ni kitu gani na mimi nitasema kesho. Kwa hiyo ni changamoto ya muhimu sana.
Na pia chakula cha mtoto, ukiona mtoto kuko chakula chenye anapendelea kukula na uambie kwa masomo.
Yeah. Waambie.
Mfano unaenda kule kwa masomo na unauliza mtoto alikula, anasema hapana, mtoto hakukula. Juu ya nini? Uko na rate ya kuuliza. Unabambia kuko chakula anapendaka, chakula fulani, hiyo chakula anaipendaga, useme. Uko na right, usikuwe na boga. Na ni vizuri ba mama wenzangu, mkitenda kamata watoto kwa masomo, msikuwe na sababu vile ba polisi, hapana. Unaacha mtoto wako, unapaswa onyesha ile upendo, unampiga yambi, una cram, banaita cram. Ukienda mwacho unafanya hivyo, na ukienda kama kubeba, kukamata, kubeba na kukamata, unapaswa onyesha ile upendo ya mama kwa mtoto wake.
Kumkamata.
Juu wanakuwa wanaangalia magisu, unachaka mtoto na kisu unakiaka beba.
Ndio.
Mbona huyu banaweza wakakuzushia kesi kwa ile bako naona tu pale. Huyu mtu ana upendo na watoto. Mbona akikiacha watoto anakuaga mwali ya hivi?
Asante sana kwa swali lako. Labda mimi naweza kuwa na swali lingine ambayo inaweza kuwa faida kwa mtazamaji wetu wa Power TV na ikuhusu watoto hapo hapo ambapo ulikuwa unaongea. Tunajua kwamba familia zinakuja huku, wanakuja wengi, ikiwemo wandugu, wadogo, wakubwa, na inakuwa ile kwamba wewe kama mzazi ndio unakuwa na ile jukumu. Okay, kwamba wewe ndio mzazi na hii jukumu la kumpeleka mtoto na kumrudisha ni lako. Lakini swali inakuja, je, tunajua muda wetu unakuwa mchache, labda muda wa kwenda kumchukua mtoto unaweza kuwa mchache. Siwezi kumpigia mtu simu, bwana, jirani yangu, rafiki yangu ama babangu mdogo, nenda kanichukulia mtoto pale shule, alafu nitakutana naye nyumbani. Hiyo inaruhusiwa ama hairuhusiwi?
Hapana ndugu yangu.
Hiyo ni taarifa kwanza. Ukiona kama uko na mtu mwoko unaishi naye, unaweza ukataarifu wale walimu wakati wa kwenda kuacha mtoto, mimi nitachelewa, lakini hapa kutakuja mtu ambaye atakuja kuchukua watoto.
Kile asubuhi.
Na unaweza ukachelewa kwenye ulienda ukapigia wale juu kuna kwaga mapasi za ma fritis, yeah.
Mwalimu.
Unawaambia nilichelewa, nitakia ba mtoto na saa fulani, nibaelewa sana.
Lakini
Batatia ule mtoto pasi ya kuchunga watoto pale. Unaenda unakamata mtoto wako pale.
wale ule muda ulio.
Kwa ule ule muda wenyewe ulisema. Hivyo ni vitu vinaeleweka.
Afadhali ukawie lakini usifike nyuma.
Lakini ubajulishe bajue.
Yeah, uwajulishe tu.
Yeah. Hiyo ni ya muhimu.
Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kwenda kuchukua tu mtoto.
Yeah. Na kingine, wakati ya wewe mtoto kuanza shule wanaulizaga nani anaweza kuja kuchukua mtoto kama wewe haupo.
Ndio.
Wanaulizaga na ule mtu anakuaga anaandikwa na namba yake ya simu.
Na namba yake pale na jina na namba ya simu bana.
Ikiwa huyo mtu haiko na ukafanya hivyo, lakini piga kwanza simu hiyo form.
Ndio.
Kwa ushahidi tosha.
Ndio.
Yeah, asante.
Asante sana. Nafikiri kama kuna swali lingine ni muda hapa unaweza kuuliza, na kama hamna tunaweza kufunga kipindi chetu. Karibu. Kuna swali lingine ambalo ungependa kuuliza?
Kuna swali?
Kwa sina swali, lakini niliuliza kwa sababu toka na mtoto wangu sasa hivi anakaribia kueneza miaka 4, nilikuwa sijawahi kuitwa kikao chochote kile shuleni kwao, ila kuna siku tu aliniita ghafla, nikaenda, ndio akaanza kuniambia hizo nani hizo
Hamna.
Taarifa.
hiyo mataarifa hizo, lakini mie nilikuwa sijui kama ilitokeaga tu, nilikuwa naenda nikitoka tu shule nikienda kumchukua pale, lazima niulize mtoto alikula au hajala.
Ndio.
Nauliza mpaka wananiambia kila kitu, ndio wakaanza kuniambia eti we ni mdogo kwa umri tukikuangalia, kwa sababu hujaeneza 20 hapa Sweden, lakini jinsi uko unamlea mtoto kwa vile mtu ambaye ushazaa mtoto, kwa sababu ukija shule unauliza mtoto wako alikula hajala, hata kama mtoto hajala nyumbani, kwa sababu mtoto wangu kwa kula maana ni vigumu sana alagi.
Ndio.
Hata shuleni wanakuambia kula asubuhi, mchana labda wale matunda basi ndio anakuaga. Kwa hiyo mimi nafaga kama niliendaga pale nikaripoti mapema, mtoto wangu kukula ni shida, tunagombanaga sana Ya kula. Wanaanza niambia mtoto wako ni mtoto mzuri kwa sababu walimu hata wakija wapya sio vigumu yeye kuwazoea. Maana ile siku mwalimu mpya kikuya na hapo hapo anamuelewa mama yake, anakuwa marafiki, anapenda kuuliza vitu. Maana hata kama mwalimu kafanya kitu anauliza hicho kitu ni nini ajue. Ndio anaanza kuniuliza wewe ndio unamwambiaga hicho kitu? Naambia hata nyumbani yuko hivyo, hata nikiwa napika nataka ajue napika nini, wanaanzaje hivyo. Ndio maana niliuliza hiyo swali.
Ni swali nzuri sana, nafikiri jibu limetoka na asante pia Mama President.
Yeah. Na usijali sana wakati hawezi wakaita vikao kila mara kwa mara, wanaonaga gisi mtoto anaendelea shule. Mfano mtoto akifika shule analala, wanajiuliza kwa nini mtoto analala? Wanapaswa wakuite juu ya nini mtoto alali usiku? Wanapaswa lakini wakiona mtoto iko na maendeleo mazuri kule kwa masomo, hawezi kukuita kwanza, wanakupongeza nini nini, yo hakuna shida ya.
No. Na kesi nyingi zinatokea shuleni, kesi nyingi hapa Sweden, basi ni utaishi vizuri, utaishi vizuri sana.
Ukiona shuleni hakuna shida, huko naenda matide huko natimiza masaa, hakuna vikao watakuita hivi. Yeah. Ndio vipi?
Asante sana mtazamaji wa Power TV ndani ndani hapa tena kona za Hagafors. Tunakushukuru kwa muda wako. Nafikiri swali zilikuwa 2, 3, 4, umepata jibu zake. Na ukiwa na swali lolote uliza, utapata jibu. Tuko hapa live wa kukupa habari ambayo unatakiwa kuipata. Asante sana eno ile Power TV tuliano ano Sweden tumuhungwa ubo mutakiwa itwa Sweden na ubo ule hano Sweden na ubo shike kwamba Sweden ule imwe ambondo karibu jiunge nebo na umanye timu ile ule na usaidiwe ile iwahitaji. Taisaidiwa tu una swali yose yose tocha na malinga mose mose tocha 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 imani. Kwa hiyo wakaribishwa na timu nzima ile yano emu jaona. Kwa hiyo eno tu watu wamo tolola na totende kwa hilo eno etu ipindi. Karibu longe ukitenda eno emu tu watazamaji wetu wa Motorola.
Sawa, inaite ine na ondibwela wandokoshe karibuni manga Sweden esi yangeni esi ya sukari na maziwa twaita Ameriki mwana to bechu twaita Ameriki tukiita hapa bechu tuleano twaita Ameriki Ameriki taenda ta emotoni Sweden ile esi yangeni bagyo tani wote tuli bazembe ndio tuli bazembe tukiita mia ibirire ole musocial lakini ole pelwa numba olia upata kila itu yo una na watecha familia ile system ya ese na tulisawa. Kwa hiyo batu tabangwe boba ni we Sweden ile ese yabo ene hapana ese ile yangene manga sofu nganji no si muto yake kwa kweli nganji Sweden ole nganji na hata ile Sweden tu ile Europe yose na nganji lakini ile ese yangene boro tukirala no se mafua na tukiita mwezi dola na mafua o lakini ile ese yangene to mungu ni motendano chui itare muzaka miyembe byunga bili ndani mno bya ifunga. Kwa hiyo wewe ni bwa ninaemba nano no tena byange lakini ese yange ni hiyo. Kwa hiyo batu bachwe nunda kituwe mangano asante hapo
Asante, karibu mama pia eno emu wetu wa Motorola ano.
So kwanza nashukuru sana na bazidi changilila ma information ma emu ya mbondo twabakaribisha bose balengela ichwa bachwe na ninataka itenda eno ya mwisho sike kama yoba ya mwisho aiza kama tuendelea hususani wakina mama banane tolikite na masomo tolikite na masomo kabisa tuhakikishe tolemwe mo niveau ingila maofisi hapana leli ochola zaidi. Wamona onaba na tijo hospitali oji fafanua hata kidogo ba elewa mbaka watu bale baelewa sana baki omanya umoya mtu pamoja na lugha ya nana baki omanya ononto amoya to bene juu ya inatenda vile serikali ya lelo nusuku ile serikali emulusha masheria bile lusuku nitoma bafokase na masomo ndiyo tochivo pata lakini batangomanya lugha kidogo hususani bechu bakeni baachwa hano juu ya lugha bino ole information ya ulana ihusu nani
na nalo pata information we
ya translate ya
nalo ngwe byo aite ni we imaliza yani ipata uraia mpaka uwe na grade ya D ya B
ya pia ya SFI ya na ihusu lugha ndiyo na lugha yenyewe Eti vitosoma ma information lono usuku na pat na soma ma information ya nani, yani iusumbo ya bo translate nde bato bose ba translate ba bele ya serikali ba tenda to ela translate mpaka usaidie vingi na vingi.
SFI. Kwa hiyo sio changamoto cha mama. Yeah. Ndio.
Ekyo programme emoyimi iwa watu yani nina bana tide nina saidiwa facture emocho anomboka taba taka mwana nibonile na mwana hano nisaidie sasa kutafsiria hapa eyo eto emoyo emwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hano tofokase na masomo angalao tomanye ile ijitete ya kidogo ila lugha hapana tu yana sociale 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 le ange lakini chimo satele angene mbakona bo sociale ole yani omunyato yani olo tout droit toshi tatanuwe toshi yani bamo o contrôle etiwile shike ni tende bitu tosome bamama tufukase na masomo kabisa ata tushele mwe munivo tato tatushive 100% tebe nemboka lakini tubene munivo fulani yetu saidiwa ya lugha ya.
Sous contrôle ya lugha.
Asante sana.
Ndio, huyu mali yetu pindi tu ali ne Matia CS nataka Oslo Norway, lakini tulianwa ano maeneo ma Hagafors. Na tena tu karibu sana Sweden na asante sana wa vilombo vyetu vile Sweden. Mama Ivan Niloga.
President Mama Maua.
Mama President Maua Isaka kona cha Karlstad na papa
John ama Armango, eh?
John Armango Isaka kona cha Göteborg. Karibuni manga sana tu utakie tu lusuku lwangene na endelee tu changileta ino ile Power TV hano Sweden tu leo. Asante sana. Bye bye.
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 Asante.